Nini tena? Nini tena? Nani? Basi kwanza nyamaza, kwanza nyamaza basi niangalie barua. Basi kwanza nyamaza. Nyamaza basi kwanza niangalie barua ulorudi nayo.
Mama, kanitoroka mama.
Toroka.
Kanitoroka na tumba.
Una nini tena? Vipi dada?
Mdogo wangu shemeji yangu kanitoroka nayo.
Bora kwanza ulivyokuja na unisomee barua.
Mdogo wangu mimi nimebaki mpweke sasa hivi.
Basi nyamaza.
Ah, mama.
Nyamaza mwanangu.
Kwa nini Mandumba amenifanyia hivi mama? Kwa nini nitoroke mimi? Ni kosa gani nilomfanyia?
Anarudi mwanangu.
Mbona nilizika na maisha yake?
Anarudi.
Pole dada.
Anarudi mwanangu.
Asante.
Mama, shemeji ameelekea mjini kutafuta maisha ili kuondokana na ugumu wa maisha hapa kijijini.
Atarudi kweli.
Atarudi tu mama. Dada usiwe na wasiwasi, nyamaza kulia.
Na ugumu wa maisha, mbona mimi nilimvumilia vile alivyo.
Basi mwanangu vumilia.
Sawa, najua lakini
Mbona haya maisha yapo tu ni maisha. Ugumu gani tulikuwa tunakula?
pole dada.
Kwani tulikuwa tunalala njaa? Baba,
Na mwanangu.
ni kweli kama alivyokuambia mama,
Ndio.
mume wangu amenitoroka na yeye ndio furaha yangu katika maisha yangu. Siwezi nikaishi bila yeye. Yeye ndo kila kitu katika maisha.
Ni kweli tumeongea naye, kaniambia jana kwamba mwanao katoka na mmeo. Sasa mwanangu, kazi nini hapa nyumbani penu au kwako?
Baba,
Majumba yote haya mwanangu. Sawa?
ndio
Kama hajaja utakaa. Kwa nini ndio mle wa tembo?
ule mtoto.
Mashamba yote ya kwenu mwanangu.
Ndio baba.
Sawa? Sawa mwanangu. Usipe wasiwasi mwanangu. Sawa? Kama unataka kwenda kumwacha aende. Hakuna mwanangu.
Ndio baba.
Shughuli na tatizo mwanangu. Utakaa tu hapa mwanangu. Sawa?
Sawa baba.
Wewe ni mwanangu. Na mimi hata kama mume wako acha nitamtupi nani? Hapa kwako mwanangu.
Yeye alichoniambia na kutafuta maisha, lakini ni kitu ambacho kinanichanganya babangu.
Lakini mwanangu, kutakuwa na kuna kosa. Mwanaume anaweza akakutoroka mtoto wangu.
Baba, hakuna kosa nilomfanyia, niamini ninachokwambia.
Kweli.
Lakini naumia sana babangu.
Baba nguti.
Ndio
Hizo ngule mwanangu. Hapa pa mimi.
hapo pa mimi
Nyumba sio si niweze. Sawa.
shangu sasa hivi
Kwani omwana ndume ngana uwe nkikono uwe oli mkikulu.
nikukula nyumba sasa shangu.
Wewe mtoto wa kike peke yako, nyumba hizo za kwako hizi. Utakaa.
Sawa baba, ndilike baba.
Sawa mwanangu? Ah, mimi mwanangu.
Ange baba, undume wangu, yani ndio kila kitu undume wangu.
Princess Dipia. Nimewaiteni hapa, kuna tatizo ambalo linanisumbua sana kwenye ubongo na kichwa changu. Kiukweli nimejitahidi sana kuangalia kadri ya uwezo wangu niweze kufanikiwa, lakini nimeshindwa. Moyo wangu unaniuma sana, moyo wangu unateseka sana, na nafahamu fika Precious ni rafiki yenu.
Kwa hiyo
Precious nampenda vibaya mno, naombeni mnisaidie kiukweli.
wewe unatambua ni mke wa mtu yule?
Yes, natambua.
Kwa hiyo
Princess, nakuamini sana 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 sana. Sidhani kwenye hili unaweza kushindwa wewe. Na wewe ni rafiki yako, Livia wewe ni rafiki yako sana. Na mimi na Princess nakuweza vibaya mno.
Najua unanijua vizuri mi mambo yangu yale. Hapa baba.
Nadhani hajakuelewa. Yaani sisi kikubwa kwetu ni pesa. Yaani ukiwa na pesa sisi kwetu, yaani kazi unataka ni kazi rahisi sana. Tunakufanyia na yaani mapema itaka, yaani ipasavyo, yaani tunakufanyia kazi yako unayotaka. Kikubwa pesa.
Labda tufanye hivi.
Pesa.
100 tu.
Pesa. 100. Sawa, haina shida. Cha msingi mimi kazi yangu ikamilike. Hiyo 100 naweza nikawapatia. 100 sio shida. Na labda niulize swali moja. Labda nikuwapatia 100, vipi kazi yangu inaweza kukamilika lini?
Yaani hata kesho. Kwa sababu sisi tunatujua. Yaani nakwambiaje hapa tukitoka mguu huu. Fresh.
Ina hata kesho mbali, hata jioni. Yaani kikubwa pesa.
Pesa mchawi.
Okay, sawa. Basi mimi nadhani tusikae hivi kizembe. Labda waiter! Mnakunywa nini?
Ah, nini bwana? Yaani kwanza mimi nilikuwa na haraka.
Subiri, subiri, subiri. Tulia.
Mwanaume ase.
Tulia, tulia. Tulia Mlawa, tulia. Hebu angalia. Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia rafiki yangu.
Sawa, sawa, lakini usichomoe.
Tulia, hebu jifanye kama hiki kitu hakijatokea. Umesikia? Naomba uangalie kule. Yaani jifanye kama, yani kama hiki kitendo haukioni. Ukigeuza tu macho naacha.
Aya, sawa, nimekusikia.
Unanipa kazi mshikaji, wakati nakusaidia wewe. Tulia. Tulia. Subiri, tulia. Tuliza pressure. Nimalize kazi mwanangu. Angalia kule, nimekwambia angalia kule.
Sawa, sawa.
Kwa Mlawa, Mlawa, jikazi basi kama mtoto wa kiume basi. Wewe si wa kike. Ah. Pole sana bwana. Pole sana mwanangu.
Tolo sera nangara batloma, nangara batloma. Tolo sera nangara batloma. Ne talona nangara batlona. Kantaka da jamani chekseka. Ne talona nangara batlona. Kantaka da apuju dukna kan. Bele bele shwenga, amu bele bele.
Abe. Jamani. Mme wangu. Jamani, kuna nini tena mme wangu? Jamani. Imekuwaje shemeji?
Kachoma na chupa shemeji.
Jamani, pole mme wangu.
Asante mke wangu.
Lakini huduma ya kwanza tushampatia. Nimechomoa chupa. Uzingatie kabisa shemeji yangu. Chemsha maji, changana na chumvi. Halafu ukimaliza mkande mguu wake. Baada ya hayo yote, kama kuna uwezekano wa hospitalini, mpeleke. Sikia shemeji?
Nimekuelewa shemeji yangu.
Rafiki yangu.
Naam, naam.
Kana na hili tatizo, ngoja mimi nilifikishe kazini kule, ili tusije tukakosa kazi, unajua?
Sawa rafiki, wewe kaniona kaniwakilisha huko.
Pole sana baba.
Ah, asante rafiki yangu.
Pole sana mshikaji.
Asante, nashukuru sana kwa msaada wako ndugu yangu.
Haina shida, tuko pamoja, tuko pamoja.
Poa poa.
Shemeji.
Asante sana shemeji yangu.
Haina shida.
Asante.
Haya.